Ateba kutoka US Alger ya Algeria anahusishwa kwa karibu sana sasa hivi kwamba ni mchezaji ambaye Simba wameshamaliza, yani tayari ni mwana Simba. Bwana, ukizungumzia Lionel Ateba ndani ya Simba Sports Club Kisugu, kabla tujaingia kwenye hayo mengine, unaonaje usajili huo?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji nafikiri ni mzaliwa wa Kameruni. Ukitaka kujua ubora wake na uzuri wake, nenda kaangalia national team, kwa maana timu ya taifa ya Kameruni. Kwenye bara la Afrika hili, katika nchi tano zinazokuwa na wachezaji ambao wanacheza mabara, wanacheza Ulaya, Kameruni inawezekana ikawa nafasi ya pili au ya tatu. Lakini nenda kaangalia katika watu 24 wakiitwa kwenye taifa ya Kameruni, mwamba yule yumo. Huu unakuonyesha namna ambavyo na management ya Simba wamekwenda kutekeleza matakwa ya mwalimu Fadlu. Bado Simba hawajathibitisha, lakini nikwambie bado utakuwa shahidi na nitakualika. Simba ukaenda kuthibitisha ule jogo wangu wa miaka 7 ndio siku ya kumchinja imefika kwa furaha.
Lakini takwimu hazimbebi. Mechi 16 katoa assist 8 pamoja na goli 1.
Tumalizie ndani.
Watu wakwambia
Takwimu za waandishi wa habari za kudanganya watu na propaganda.
Tumalizie ndani.
Unajua, kwanza nizungumzie takwimu hizi. Shida waandishi wa habari mnashiriki katika kuingia kwenye propaganda. Yawezekana kwenye football takwimu kwa maana ya namba zikakubeba, lakini pia namba vile vile zinaweza kufanyaje? Zinakutoa. Inategemea namna ambavyo mchezaji unakuja kuadapt kwenye mazingira hiyo nchi pamoja na hiyo nini? Hiyo ligi. Kabla sijarudi kwenye swali lako, nataka nikupe mchezaji mmoja ambao waandishi mtamkumbuka, anaitwa Clatous Chota Chama. Leo anacheza Dar es Salaam Young Africans. Kwa kabla Yanga alikuwa anacheza wapi? Simba. Simba tumemchukua kutoka wapi? Zambia. Sio? Lakini nenda kumwangalia Chama wakati anatoka Zambia anakwenda South Africa. Akufeli. Akufeli South Africa.
mambo magumu.
Aliporudi akarudi tena wapi? Zambia. Simba tukamchukua kumleta Tanzania. Akuja kuika. King Fiston Mayele anakuja Tanzania, anakuja kucheza Dar es Salaam Africans. Nchi gani au dunia gani aliwahi kuwa mfungaji bora? Kwa kuna muda tusing'ang'anie kwenye namba hivi. Shevchenko anakuja Chelsea, anakuwa mfungaji bora. Amekaa Chelsea mwaka mzima amefunga magoli 4 akaondoka akaenda wapi? Italy. Namba zilimbeba. Why namba? Lakini nije katika swali lako. Ateba wakati anatoka Cameroon anacheza steka wa ndani, kwa maana anacheza namba 9, anacheza namba 10. Ateba anasajiliwa USM Algeria, anamkuta tayari kuna mchezaji simu nani nafikiri kati ya Morocco sio kutoka nchi gani, anacheza 9, anacheza nini 10. Mwalimu wa USM Algeria anakwenda kumbadilisha position, baada ya kumchezesha striker kati anakwenda kumchezesha wing back. Waandishi kweli wa kweli. Anaingia kwenye dirisha dogo, anakwenda kucheza namba 11, ndio mchezaji anakwenda kuongoza kwenye assist akitokea pembezoni. Nani anabisha? Hizo namba mmezizungumza, mmezisema. Kuweni wa kweli.
Unaamini kwamba
Waandishi, muogopeni Mungu. Kuna mambo mengine mnaona masiara, lakini kwa siku Mungu ataenda kuwahukumu kutokana na kauli zenu. Ateba akitokea pembezoni USM Algeria anakwenda kuweka namba nyingi kuliko mchezaji mwingine yote, anatoa assist 8 aliyakuwa hakuna mchezaji yote aliyefanya USM Algeria. Kweli sio kweli? Akitokea pembeni leo mmeshika tu, ana goli moja, ana goli moja. Sasa goli moja anazungumzia kwenye ligi, twendeni Champions League zungumzeni, ana goli ngapi?
wana wachambuzi wanakuambia Simba kama,
Hakuna bwana. Wachambuzi gani wanaotumika kwenye maisha? Wale sio wachambuzi, wale wanaitwa semanile. Kwani sio kuzungumza ukweli bwana? Mwite mwandishi tukae kwenye data tuongee kwenye football. Mwite mchambuzi tukae. Haya ninazungumza mimi aseme Kisugu muongo. Mchezaji kama anaingia kwenye dirisha dogo, anatokea left wing kwa maana ya winga, anatoa assist nani? Yule mfungaji wa SMJ namba 1. Magoli yake mengi amefunga assist kutoka kwa nani?
lakini Kisugu Jobe ulisema hivyo hivyo, Mukwala ukasema hivyo hivyo.
Kwani Jobe mfungaji mbaya? Sasa swali umekuja vizuri mwenye. Unajua waandishi wengine bwana mnanisaidia. Jobe anakuja hapo kwenye dunia, namba zake alikotoka zilikuwa zinambeba zimbebe.
Hakuwa namba zipi hizo?
Nasema wewe una simu, ingia Mguba walikotoka kwenye mechi 40 alifunga goli ngapi? Kwenye mechi 70 akufunga goli 40.
Sasa mbona wana
Swali.
Kwenye mechi 70 ya kufunga goli 40.
Mwaka gani huo?
Mwaka juzi kuja mwaka jana wakati anakuja Simba hakufunga. Sasa yote 9 au 10 tuache. Kuna masweka hapa tuwajadili ligi nzima akafunga goli 6 na mwaka huu kuongezwa mkataba unasemaje? Yuko Yanga. Unacheka? Yupo. Wako wawili.
Juzi sikafunga nani?
Nendeni mkaangalie namba za yule mchezaji wa Zambia wanamuita nani yule?
Musonda.
Musonda kwenye ligi ya NBC. Nendeni mkaangalie namba za Mzize kwenye ligi ya NBC afu njoni tujadili.
Okay, kwa kuingia kwa Ateba ndani ya Simba
Mbona unakimbia hapo unasema okay tumalize hapo? Ni waandishi mnatumika. Kisha toka hapo mnanyosha hii barabara. Samora hii.
tunaenda wapi?
Mkivuka pale mnagonga simu, mzee niko chini hapa. Kuchukua mkonja wako na kwenda kutengeneza propaganda. Sema mchezaji gani kaenda Simba? Acheni bwana.
Kisugu inaelezwa kwamba kuja kwa Ateba kuna uwezekano mkubwa kwa Ayubu akatolewa katika mfumo wa usajili ndani ya Simba, yani ikawa ndio bye bye. Lakini wapo maneno mengine yanazungumzwa kwamba kuna uwezekano wa Freddy Cobra naye akaondoka ndani ya Simba mradi kuingia kwa Ateba. Vipi hapo kwa ulivyochungulia chungulia na kwa ulichokiona na ulichokisikia kutoka kwa Simba Sports?
Ni jambo la utawala hilo. Tuachie muda utaongea na wana Simba watazungumza. Msemaji wa Simba yupo atakuja kulijibia hilo. Nani anatoka, nani anabaki. Mimi nafikiri kwangu nisizungumzie sana kwa sababu unajua siku zote lazima ujue mipaka. Si ndio? Kwa hiyo Simba ina management yetu, Simba tuna msemaji wetu. Atakayetoka kwenye Simba msemaji atakuja kuambia wana Simba nani ametoka, na atakayebaki kwenye Simba msemaji atakuja kusema nani amefanyaje? Amebaki.
Ni haraka sana ndugu yangu.
Nasema Ahmed ndio msemaji wa kuisemea hilo.
Sio tu baada ya mechi mbili watu wakaja kusema eh?
Kwani wewe unataka aondoke nani? Wewe unataka aondoke nani? Wewe unataka aondoke nani?
Hapana, hilo lenu nyie.
Sasa kama wewe hapana, mbona niuliza mimi?
Wanasije sio wanachama wa Simba.
Nimesema kama sisi wanachama wa Simba, heshimu hiki nilichofanyaje? Nilichokujibu kwamba hilo kwa sababu jambo la kiutawala Ahmed atakuja kulizungumza. Management ya Simba itakuja kuzungumza nani anatoka, nani anaingia.
Israel naona kashapewa thank you.
Ndio klabu kubwa. Mapema tulimwambia Izra baada ya kuja kuleta barua anataka kuondoka, aliambiwa rudisha pesa ambayo tulikubaliana, tushakuingiza kwenye akaunti yako. Amerudisha, tunamshukuru kijana ameonyesha muungwana. Simba wamemruhusu.
Ateba wakiangalia takwimu anakaa mchezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo Simba Sports Club kama wanabeti hivi.
Unajua, kwanza nizungumzie takwimu hizi. Shida waandishi wa habari mnashiriki katika kuingia kwenye propaganda. Yawezekana kwenye football takwimu kwa maana ya namba zikakubeba, lakini pia namba vile vile zinaweza kufanyaje? Zinakutoa. Inategemea namna ambavyo mchezaji unakuja kuadapt kwenye mazingira hiyo nchi pamoja na hiyo nini? Hiyo ligi. Kabla sijarudi kwenye swali lako, nataka nikupe mchezaji mmoja ambao waandishi mtamkumbuka, anaitwa Clatous Chota Chama. Leo anacheza Dar es Salaam Young Africans. Kwa kabla Yanga alikuwa anacheza wapi? Simba. Simba tumemchukua kutoka wapi? Zambia. Si ndio? Lakini nenda kamwangalie Chama wakati